Leo ndugu zangu, mengi hapa yalishazungumzwa na wakubwa zangu waliotangulia kusema. Mimi nikumbushie tu maneno mawili matatu kwamba kila mmoja ana haki na fursa sawa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na zile ahadi za mwanachama za tano. Uongo uongo? Chama chetu ni chama kikubwa sana barani Afrika na ni katika vyama vichache sana vilivyobakia vyama vya ukombozi. Chama chetu kinatizamwa duniani kote, na ndio maana wanakuja waangalizi kutoka nchi mbalimbali wakati wa uchaguzi, kwa sababu wanatuangalia Chama cha Mapinduzi bado kina mizizi au vipi. Na wengi wao tujue hawakitakii mema chama chetu. Tupo katika vita kubwa ndugu zangu. Tujijue kwamba chama chetu tulikuwa tuna wenzetu tumewaona wamepotea kidogo kidogo katika ramani ya vyama vile vya ukombozi barani Afrika. Kwa hiyo chama chetu sisi tuhakikishe kwamba tuna dhima kubwa ya kuhakikisha chama chetu kinabaki madarakani. Tutumie formula ile ile ya mafiga matatu. Uchaguzi mkuu ukifika, tuhakikishe wabunge, wawakilishi, madiwani na marais wetu tunawarudisha kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba ibara ya 5(1) ushindi lazima, chama kinaendelea kudumu. Na ndio maana tunasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Hatutakiwi kusema kwa maneno, lakini tunatakiwa tufanye nini? Kwa vitendo. Na hivi karibuni tumetoka kwenye zoezi la daftari, imetupa tathmini. Na nichukue fursa hii kuwapongeza kwa ushirikiano wenu wa hali ya juu mliouonyesha ili kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Vile vile chama chetu kimeongeza wigo wa wapiga kura, wajumbe wapya kama ilivyosemwa hapo awali, tarehe 18 na 19 Januari 2025 tulipitisha mabadiliko haya ya katiba ya chama chetu. Lakini ningependa kuwaasa ndugu zangu kwamba haki ya kupiga kura ni haki yako, lakini vile vile haki siku zote inaendana na wajibu. Una haki ya kuchaguliwa na kuchagua, lakini vile vile ujue una wajibu wa kuhakikisha kwamba amani bado inaendelea. Na siku zote tunawasikia viongozi wetu wakuu wakisimama kwenye viriri, iwe kwenye mikutano, iwe kwenye nyumba za ibada, wao ndo mabalozi wakubwa wa kuhamasisha amani. Bila ya amani, ndugu zangu, tusingekuwa hapa wala leo tusingekusanyana kwenye mkusanyiko huu. Lakini yote haya kwa sababu tunahakikisha kwamba bila Chama cha Mapinduzi amani isingetawala.